Now, hebu andika ujumbe wa leo. Andika ujumbe unaitwa kukata kiu. Kukata kiu. Na kabla hatujaendelea mbali katika maandiko, tujiulize katika tafsiri tu ya kawaida, kiu ni nini? Na kiu kinasababishwa na nini? Kiu ni hali ambayo mwili huwa una respond au unajaribu kucommunicate kwamba unahitaji maji au kinywaji baridi. Mwili, I mean kiu ni lugha au language ya mwili ambao huwa ina communicate katika system ya mwili kwamba tunahitaji maji au kinywaji baridi. Hii ndio kiu. Lakini tafsiri maana ya kiu, tunaposema kiu, kiu ni ishara ya uhitaji wa kiwango cha juu. Yaani unakuwa na uhitaji mkubwa wa kiwango cha juu. Au kwa lugha nzuri ya Kiswahili unakuwa na uhitaji wa haja. Uhitaji wako sio kawaida, ni uhitaji wa haja wa kiwango cha juu. Wapo wanaokunywa vinywaji au maji kama ada tu, lakini wapo ambao wanayapata maji au kinywaji baridi kwa sababu ya kiu, wanakuwa na uhitaji wa haja. Ukienda Zaburi ya 42 mstari wa kwanza na wa pili, utamuona mtu anapokuwa na kiu anavyokuwa. Kama ayala aoneavyo shauku mito ya maji. Ayala ni mnyama jamii ya swala. Maandiko anasema kama ayala aioneavyo shauku mito ya maji, vivyo hivyo nafsi yangu inakuonea shauku, e Mungu. So neno ayala kuonea shauku maji, ile shauku ndo kiu. Kwa tunapata tafsiri nyingine ya kiu ni shauku. Shauku. Shauku ni nini? Ni kudesire kitu, lakini katika kiwango cha juu. Na mnajua kiu isipokatwa inaleta kitu kinaitwa kwikwi. Kuna watu maisha yao yamejaa kwikwi. Narudisha andiko hilo. Kama ayala aoneavyo shauku mito ya maji, vivyo hivyo nafsi yangu inakuonea shauku, e Mungu. Mstari wa pili. Nafsi yangu inamuonea kiu. Inamuonea nini? Kiu. Anatafsiri ile shauku ni nini? Nafsi yangu inamuonea kiu Mungu, Mungu aliye hai. Lini nitakapokuja nionekane mbele za Mungu? Kiu. Piga kelele kiu. Na sio kiwi kama wengine wanavyoita. So maandiko anasema Mungu anaonewa kiu na mtu aliye na shauku. So tunaelewa sasa. Kwa hiyo tunaposema kukata kiu, maana yake ni kukata shauku za watu. Na sijajua kiu yako ni nini, lakini unatakiwa ujue kila shauku ulionayo inafananishwa na mtu aliye na kiu. Mtu aliye na kiu lazima apate maji kwa namna yote ile. Tena mtu mwenye kiu anapaswa kusaidiwa haraka. Asiposaidiwa anaanza kunywa maji machafu. Wakati napata maono haya wiki mbili zilizopita kuleta hili somo, niliyapata maono baada ya kuota ndoto ambao kwa haraka mimi nilikuwa na tafsiri zangu, lakini Mungu akaniambia sio hiyo. Niona mtu anaenda kwenye dimbwi la maji kwenye ndoto. Niona mtu anaenda kwenye dimbwi la maji anakunywa maji hapa, mimi nikaa namwambia ni machafu. Wewe unakunywa maji machafu. Anisikiliza, anakunywa maji, anakunywa maji. Wakati namkataza likaja kundi kubwa na wenyewe wakaanza kunywa yale maji. So kwenye ndoto wakanishinda kwa sababu ni wengi. Nikaanza kujiuliza, hivi nyinyi mna akili? Afu ndoto ikaisha. So nilipoamka akili yangu ya kwanza ikana kwamba kuna watu wanakula vitu vichafu. Mungu nionyeshe. Kuna watu wanakunywa vitu vichafu. Mungu akaniambia no, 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 no. Wale watu ulioona kwenye ndoto wana kiu. Na hakuna mtu aliyewapa maji safi. Kwa hiyo wako tayari kunywa maji yoyote kwa sababu ya kiu. So badala ya kuponya kiu yao wanaingiza na magonjwa mengine ndani. Hii ndio inasababisha watu wanatoka kanisani wanaenda kwa waganga kwa sababu wana kiu ya uponyaji. You don't get it. You don't get it. Ngoja nijaribu upande huu, unaona umekaa vizuri. Hii ndio inasababisha mtu anatoka kanisani anaenda kwa mganga kienyeji kwa sababu amekuwa na kiu ya jambo muda mrefu na hajapata maji ya kupoza kiu. So katika maono yale nikaambiwa make sure watu wanapokuwa na kiu wapewe maji, tena maji safi na yawe ya baridi. Nasema umekuja kupata maji yaliyo safi. Nione maji yako, nione maji yako, nione maji yako. Masaka prakatozia. Nyanyua maji yako leo katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Oh yes.
Hayo maji siyo yenyewe nayahubiri, wala simaanishi maji hayo uliyonyanyua, ila maji hayo ni ishara tu ya yale maji ambayo Mungu atakupa leo, yale maji atakayokupa Yesu leo. Kila shauku itatimizwa kwa jina la Yesu.
I receive.
Weka mstari wa pili, nataka watu wote tusome. Weka mstari wa pili. Tusome wote. 1 2 3.
Lini utakapokuja kuonekana? Maana yake neno lini maana yake inakupa picha gani? Imepita muda mrefu. Nataka nizungumze na watu hapa leo. Ni nani amehitaji jambo muda mrefu mpaka anajiuliza lini nitalipata? Nimeona mikono michache. Nani anahitaji jambo muda mrefu? Uponyaji muda mrefu, baraka muda mrefu, wokovu muda mrefu, ushindi muda mrefu, na anasema ni lini nitalipata? Nyanyua mkono. Utalipata leo.
I receive.
Hey, nasema utalipata kuanzia leo.
I receive.
Utalipata kuanzia leo.
I receive.
Utalipata kuanzia leo.
I receive.
Ni ibada ya kukata kiu. Now, endelea kuandika. So kiu kama nilivyosema ni uhitaji mkubwa. Ni uhitaji mkubwa ambao usipotimizwa watu wanakunywa maji machafu. Na nikiuliza hapa najua mtanyanyua mikono, lakini nawajia kuna watu mliwahi kuwa na kiu mkanywa maji machafu. Especially sisi tunaotoka vijijini, una kiu afu unakuta kuna yale maji ya mwisho kwenye mtungi. Mjini hamjui mitungi. Wanajua mitungi ya gesi. Sisi ambao tumekulia vijijini tunajua mtungi. Nani anajua mtungi? Ule mtungi wa Kisukuma, mnaujua mtungi? So ile mitungi ni friji za vijijini. Maji huwa yakiisha chini huwa kuna nini? Kuna uchafu na ukoko. Kwa mfano kipindi kile unatoka shule una kiu, jua linawaka, ukifika unakokoroa na kikombe unakunywa hivyo hivyo. Alafu unaanza kupata magonjwa mengine. Watu wengi wamepata magonjwa mengi ya kiroho. Watu wengi wamekutana na mapepo huko nje. Watu wengine wamejaribu hata kuiba benki. Watu wengine wameiba hadi maofisini kwa sababu kuna kiu yake haijatimizwa. Na Mungu amenituma leo akasema nenda uwaambie.
Oh yes.
Na wasubiri muamke upande huu. Huku tayari mmeamka na hapa tayari. Nenda uwaambie kwa hawana haja ya kunywa maji machafu.
Oh yes.
Hakuna haja ya kunywa maji yenye kichocho. Hakuna haja ya kunywa maji yenye kipindupindu. Nitatimiza kiu yao. Kiu yako ni ipi? Nione mkono wako. Bwana itimize leo.
I receive.
Piga kelele moja, sema yeah, napokea. Kiu za watu zinatimizwa. Aha. Isaya 55 mstari wa kwanza. Isaya inathibitisha ya kwamba mtu akiwa na kiu anywe maji. Now I will surprise you, kuna ufunuo uko pale. Isaya aliwaona watu wana kiu, na wale watu wenye kiu akawaita, lakini waje wanywe maji. Lakini maji gani yako pale? You will be so surprised. Now, haya, kila aonaye kiu. Anyway, Kiswahili huwezi kuona kiu, unahisi, lakini ndio Kiswahili chetu tunavyojua. Anyway, haya, kila aonaye kiu njooni majini, na asiye na fedha njooni ununue mle. Naam, njoo ununue divai na maziwa bila fedha na bila thamani. Kiu pale ni nini? Nimewacha wote hapa. Kiu pale ni nini? Matatizo ya watu yote. Oh, leo niko mwenyewe. Matatizo ya watu kwenye Isaya ni hela. Ukisema fedha watu hawaelewi. Na ukisema hela kuna watu hawajui, mpaka useme maokoto. Mwambie mwenzako maokoto yazingatiwe leo. Kama ungekuwa unajua maana ya Biblia inavyosema, nimewaita kwenye ibada ambayo unatakiwa uanze kupata pesa na hela. Wahubiri wengi wanaogopa kuongelea hela. Sijui kwa nini wanaogopa kuongelea kanisani, wakati Biblia inasema yoyote asiye na fedha aje. Mungu anapenda kukupa mahitaji yako mpaka anawaita wasio na hela kwamba wapate mahitaji. Huyu ni Mungu gani huyu? Pia kilisema Jesus. Na angalia, rudi pale. Anasema kila aonaye kiu aje majini. Watu wakasema tuje majini kufanya nini? Akaona kama hamuelewi, akafafanua. Naye asiye na fedha. Maana anafananisha asiye na maji kama asiye na fedha. Na asiye na maji ndio mwenye kiu. Kwa lugha nyepesi anamfananisha mwenye kiu na asiye na nini? Na hela. Kwa kiu yako, tusidanganyane, itakatwa na hela. Shika mwenzako mkono, mwambie mkiwa kanisani huwa mna pretend mko kiroho kuliko vitu vya kawaida. Naomba nikuambie ukweli ndugu yangu, kiu yako hii kubwa itakatwa na hela, usijidanganye. Money is coming on this side. Money! I speak money, I speak money, I speak money. I speak money, I speak money.
I receive.
Inua mikono miwili juu, sema kwa jina la Yesu. Najua kinachomtesa rafiki yangu. Namuombea.
Ni hela. Mpige mwenzako, mpe high five, mwambie pokea hela. Mwangalie sura yake, mwambie kinachokutesa kwenye sura yako mpaka unaonekana kama una miaka 20 zaidi ni hela. Keti. Hebu inua maji yako kwanza, hamjui kitakachotokea leo. Au I wish. Wakati napata ufunuo nilikwambia nilimuota mtu anakunywa maji machafu na nikawa namkataza kwenye ndoto. Na unajua mimi nikitaka kuongea kitu kwa ukali nakuwa mrefu. Nilikuwa naambia acha ujinga, chukua maji. Akana niangalia jicho afa naendelea kunywa. Nikakaa hivyo wakaja wengi. Nikashindwa kwa control. Nikabaki na washangaa. Hawa watu wana akili. Haoni haya maji ni machafu. So nilipoamka kwenye ndoto, sababu ndoto ilikatika, nikajua Mungu anataka kunionyesha kuna watu wanadili na vitu vibovu kanisani. Mungu, alafu nikamwambia Mungu nionyeshe majina yao. Mungu akaniambia no, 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 no. So kwamba kuna watu wanadili na vitu vichafu, isipokuwa wamesubiri kwa muda mrefu. Wao watu ulioona wana kiu wameamua kunywa bora maji machafu. Na Mungu akaniambia na ina madhara baadaye. Ni watu wanataka kupoza kiu ya mahitaji yao kwa muda. Nishakutana na dada mmoja, ni story ya kusikitisha sana. Alikuwa na uhitaji wa muda mrefu. Akaambiwa achukue haja yake ndogo, haja ndogo si unaijua? Anywe. Mganga akamwambia. Akachukua haja ndogo akanywa, akafikia amemaliza. Mganga akamwambia wiki ijayo leta haja kubwa. Waganga wana mambo. Ikabidi kwa sababu ameshaanza amalizie, akapeleka haja kubwa. Akafikia amemaliza, akasema wiki inayofuata nataka uniletee picha ya mwanao wa kwanza. Akamwambia utakuwa bilionea. Hapo ndipo aliposhtuka. Sasa wakati anatoa ule ushuhuda, watu wakawa wanaongea, wanacheka, wengine wanadhania, wanakunyaje kinyesi? Watu wana shida. Wananiambia Apostle, hii kitu inawezekanaje? Nenda kwenye Biblia. Maandiko yanasema kulikuwa na kipindi kuna njaa katika Israeli. Wanawake wakaanza kupika watoto wao. Sio kama umesha kusoma kwenye Bible. Mwanamke aliyebeba mtoto miezi 9, complication zote za mimba, leo anampika. Tena Biblia inasema wanawake hao walifanya kikao, wakawa wanawapika watoto wao kwa zamu. Soma kitabu cha Wafalme utaona anachokisema. Wakawa wanawapika watoto kwa zamu. Huu ni uhitaji gani? So watu hawachukui hatua za kufanya vitu vibaya. Ndio maana don't judge people quickly. Watu hawachukui hatua ya kufanya vitu viovu kwa sababu tu wanatamana maisha. No, wamezidiwa. So Mungu akaniambia no, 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 don't rebuke those people. Usiwakemee wale watu. Wamezidiwa, ndio maana kunywa maji machafu. Na Mungu akaniambia itakuwa na madhara baadaye. Wataanza kuumwa matumbo. Wengine mnaingia kwenye madhara mpaka leo, wengine mmeumwa kwa sababu kuna decision ulichukua kwa sababu ya uhitaji. Sasa tuende kwenye Isaya uone kinachofanyika. Isaya. Ukienda Isaya maandiko yanasema, haya kila aonaye kiu njooni majini. Naye asiye na fedha njooni mnunueni mle. Njooni mnunueni mle. Hao mini walikuwa na njaa, walikuwa na kiu, hawana chakula, hawana kinywaji. Lakini hawa watu walikuwa wanahitaji nini? Ukitaka ujue wanahitaji nini unaenda kusoma. Naam, njooni nunueni divai na maziwa bila fedha na bila thamani. Wow. Mwambie mwenzako wow. So kwa nini Mungu aliwaambia vile? Ni kwa sababu walikuwa na swali kwa Mungu, tuje tununue kwa kutumia nini? Na wewe ndio unachoniuliza, nifanye ninunue hiyo gari kwa kutumia nini? Hiyo nyumba niijenge kwa kutumia nini? Si ndio? Ndio maana nikakwambia hivi, chukua kile ulicho nacho, acha kwa Bwana, afu wewe umebaki kama huna kitu, si ndio? Na unachotakiwa kupata sio hela. You don't get it, ni maji. Nyanyua maji. You don't get the revelation. Ukitaka kuanza kwa kupata hela, you are going to fail. Mungu anatufundisha maisha yako, anza na maji. Do you know wakati Mungu anaanza kuumba ulimwengu? Biblia inasema kabla Mungu hajaanza kuumba ulimwengu kuongea chochote, Biblia inasema Roho Mtakatifu alikuja juu ya maji. Mungu haanzi na hela, anaanza na maji. You don't get it.
Oh yes.
So aliwaambia watu katika Isaya, achana na hela. Kwanza hata ulionayo haitoshi. Haitoshi kuwapata ndugu zako. Haitoshi kulipa talenti. Haitoshi kufanya vile. Kwa Mungu akasema achaneni na pesa, ila njooni mchukue nini? Maji. Nione maji yako mpenzi. Nyanyua maji. Father, I pray. Kila aliyekuja na maji haya, maji haya ni ishara ya kubeba mahitaji yao yote. Leo nitakapowaamuru kunywa maji, hey, you don't hear me. Leo nitakapoamuru watu kunywa maji, uhitaji wa kiuchumi, Uhitaji wa afya, uhitaji wa kitu gani? Uhitaji wa cheo. Hiyo kiu ya muda mrefu itakatika kwa jina la Yesu. Piga kelele, hatuanzi na pesa, tunaanza na maji. Kama uelewe mfano huu ambao Biblia inasema katika kitabu cha Mwanzo, Biblia inasema Mungu alipokuwa anaumba mbingu na nchi, mbingu ilikuwa ukiwa, I mean nchi ilikuwa ukiwa tena utupu. Neno utupu maana yake ni bankrupt, nothing. The earth was formless and void. Hapakuwa na kitu. Inawezekana na maisha yako na wewe ni formless, ni void, hakuna lolote, mtupu. Mungu wa kwanza na mtaji wa kitu kingine. Mtaji wa Mungu wa kwanza ilikuwa ni maji. Maandiko yanasema Roho Mtakatifu akaenda akatuama kwenye maji. Hayo maji ulionayo sio maji ya kawaida tena.
Oh yes.
Roho Mtakatifu ataenda kutuama kwenye maji.
Oh yes.
Kwa hiyo mtaji wa maisha katika kitabu cha Mwanzo ulianza kwa maji. Apostle unaongea nini? Nenda uulize madaktari, mwanamke kabla hajajifungua kipi kinatoka? Utasikia chupa ya maji imefanya. Na chupa ya maji ikishapasuka ni dalili zote mtoto anakuja. Kwa hiyo kwenye uzazi pia wanaanza na maji. Jamani, leo hatuanze na hela. Leo hatuanze na connection. Oh, si mimi namjua fulani. Achana nayo. Leo tuanze na mtaji, anza na maji. Kama ungejua ulichobeba, umebeba mtaji. Watu wa upande huu peke yao. Watu wa upande huu maji yenu. Watu wa upande huu maji yenu. Wanakwaya maji yenu. Mungu alianza na nini? Kitabu cha Mwanzo. Wewe unaanza unataka kuanza na hela. Do you think you want to make it? Unataka uanze na mtaji wa milioni 20. That's why umekuwa na kiu, afu kiu yako katiki. Isaya akawaambia mna kiu, mnahitaji mahitaji yenu, mnahitaji kununua. Kuna vitu vingi alivyoongea hapa ukiendelea kusoma. Mnahitaji kununua hivi, mnahitaji kununua hivi. Anasema hamwezi kununua, njooni kwenye maji kwanza. Sasa can I surprise you more? Upper room, upper room mpo. Nyanyua chupa yako upper room, upo, upo, upo. Let me show you. Hebu tuone mambo mengine ya kiu. Tumeona jambo la kwanza, kiu inakata uhitaji wa nini? Wa pesa. Hujaona. Kiu, tunaposema kukata kiu, maana yake ni kudili na uhitaji wa nini? Kwa mujibu wa kitabu gani? Isaya. Isaya ngapi? 55. Namba 2. Tunaposema kukata kiu kibiblia ni kupokea uponyaji na uzima. Watu wote wasio na afya njema wana kiu ya uponyaji kwa mujibu wa Biblia. Na kiu maana yake huwa kinadhihirisha kwa muda mrefu ndani ya system ya mwili wako maji ulionayo hayatoshi. So tunaposema kiu sio kitu kinachojitokeza tu kawaida. Ni kelele ya kusema kuna uhitaji wa muda mrefu. Maana yake mwili umekusubiri upe maji kwa muda mrefu hujaupa. Ndio maana ya kiu. Am I communicating? Kiu maana yake mwili umesubiri kwa muda mrefu uupe maji na hujaupa. Ndio maana ya kiu. Kwa tunapozungumza kiu, kiu ya kwanza maana yake kuna watu wana uhitaji wa pesa muda mrefu, tumeshadili nao. Tunakuja grupu la pili, ni wanaotaka uponyaji kwa muda mrefu. Amekaa miaka 10 na huo ugonjwa, miaka 5 na huo ugonjwa, miezi 6 atembei. May God of Major do it today. Muda mrefu ana kichwa kinamuuma. Now let me show you. Kienda kitabu kile cha Yohana 7:37 mpaka 38. Hata siku ya mwisho, siku ile kubwa ya sikukuu, Yesu akasimama akapaza sauti yake akisema, mtu akiona kiu na aje kwangu anywe. Aniaminie mimi, kama vile maandiko yanenavyo, mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake. Neno hai ni kinyume cha kufa. Neno hai ni kinyume cha nini? Cha kufa. So anasema hao watu ambao ni kama hawako hai, inawezekana ni uhai wa ndani ya roho, uhai wa maisha yako ya kawaida, lakini uhai wowote, tunaposema uhai inamaanisha uhai. Mahali popote unapohitaji uhai, Biblia inasema unatakiwa uwe na kiu ya maji. Na neno uhai kwa Biblia ya Kiingereza ni life. Na neno life ukitafsiri kwa lugha nyingine maana yake nini? Uzima. So anasema kila anayetaka uzima ana kiu ya nini? Ya maji. Uwe ni uzima wa kiroho, iwe ni uzima wa mwili wako. Biblia inasema ndani ya roho yako kutakuwepo na maji yanayobubujika yakitafuta kila sehemu palipo ambapo hamna uzima. Na mahali pasipo na uzima, aidha kuna magonjwa au kuna mauti. Andika. Mahali pasipo uzima kuna vitu viwili, aidha kuna ugonjwa au kuna mauti.
So watu wote ambao umekuwa ukitamani uzima, uzima wa nafsi yako, uzima wa akili yako, uzima wa mwili wako, hebu raise faith, haijalishi ni muda gani. Nakumbuka leo sitishi kusema jambo hili nimekaa nalo miaka 20. Huu ugonjwa nimekuwa nao miaka 26. Ndio kazi ya kiu. Kiu huwa inatoa alarm ya kwamba tatizo limezidi mwilini, we need water. So kiu ni ishara ya kwamba jambo limekaa muda mrefu. Kokote uliko, kokote unaponitazama, wewe uliyeko hapa na unanitazama kwa njia ya mtandao, kwa njia ya TV, kiu yako itakatika leo kwa jina la Yesu aliye hai. Shout I'm ready. Ni ishara ya kwamba huyu mtu amehitaji uponyaji muda mrefu, amehitaji uzima muda mrefu. Namba 3, kiu. Tunaposema kukata kiu, maana yake ni watu waliosubiri habari njema muda mrefu na hawajapata. Hapa tuna include na waliopewa ahadi. Kuna watu wanasubiri habari njema muda mrefu. Kuna mtu muda mrefu anasubiri tu kuitwa kazini mpaka leo. Ngoja uone baada ya maombi ya leo. Upande huu mnasubiri muamke leo. Endelea kulala. Nasubiri watu ambao mmetafuta habari njema muda mrefu unaisubiri. Nimesema kipengele cha kwanza cha habari njema ni promise. Namba 2, kukumbukwa. Kuna mtu anataka akumbukwe. For a long time anatamani apokee ile call ya kukumbukwa. Namba 3, watu wanasubiri habari njema kuinuliwa, yani promotion. You have been waiting. Am I communicating hapa? Namba 1 nimesema nini? Watu habari ya muda mrefu. Hadi watu wangapi wameahidiwa hapa muda mrefu na kitu hakijatokea? Unachumbia miaka 7, umekuwa mke wa Yakobo. Yakobo alioa wake wawili. Mmoja alimchumbia miaka 7 na mwingine akamchumbia miaka 7. What are you doing miaka 7? 7 years. You are waiting, you are believing God, you are waiting hadi maombi yako yote yameshift, baba mguse baba. Baba mguse baba. So kuna watu wanasubiri hadi muda mrefu. Namba 2 nikasema nini? Kuna watu wanasubiri wakumbukwe kama Mordekai. Biblia inasema kuna siku moja ilitokea mfalme akulala usiku mpaka alipoitisha vitabu akaliona jina la Mordekai. Na Mordekai alikuwa anasubiri muda mrefu. Namba 3, kuna watu wanasubiri habari leo ipigwe simu au wapate barua au wapate email ya kuinuliwa mpaka leo. Namba 4, kuna watu wanasubiri habari mpaka leo ya ushindi wa kesi. Mpaka leo. You hauna raha. Hauna raha. Kuna kesi.
Ndio.
Hatajibu, achana naye. Kwani mnawateteaga wageni? Kwani mgeni hana sauti? Mambo ya kutetea wageni huwa sitaki sometimes. Kwa hiyo mgeni hana sauti. Mgeni hajui kwamba huyu ni mtumishi anaongea na mimi. Aya, labda kama mgeni hajui nini maana unabii. Mimi sio hakimu, mimi ni mtumishi. Njoo. Hata mimi najua ni mgeni maana simjui na sijawahi kumuona, lakini ajibu sasa. So kuna watu wanakaa muda mrefu wanasubiri kesi ishe. Na kesi haishi. Let me tell you. Uko kwenye jaribu zito. Mume wako amekuachia watoto na yuko jela.
Ndio. Ndio baba. Ndio baba.
Prophesy, Apostle.
Listen. Huu upande bado. Njoo usimame upande huu.
Oh yes.
Achana na njoo.
Oh yes.
Simama hapo. Nyie ndo mnajua mlivyoamka leo vizuri. Dada,
Be.
nataka nikwambie umesubiri.
Ndio.
Ikifika unajua kukaa na bila mume. Ikifika Julai mwaka huu mwezi wa 7, mume wako anatimiza mwaka mmoja jela.
Ndio baba.
Alikamatwa mwezi gani?
Mwezi wa 7.
Mwaka jana.
Ndio.
Chief Apostle, prophesy.
This woman, imagine anasubiri, anaweza kuwa tempted. Mungu asipoingilia kati akakata kiu yake, akachukua mwanaume mwingine. Kwa sababu ana watoto. Naona watoto wawili. Watoto wangapi?
Wawili.
Wawili. Niangalie. Catherine ni mwanao.
Ndio. Ndio.
Caroline ni mwanao.
Ndio. Ndio.
The Chief Apostle.
Can I prophesy?
Prophesy, Chief Apostle.
Bring it on.
Now, mwekee mic vizuri.
Asante. Asante Yesu.
Nataka nisikie anachokiongea.
Asante Yesu.
Ah, namshukuru Yesu. Can I prophesy?
Prophesy, Apostle.
Kuna mtu jirani yako anaitwa Mama Ana, unamjua?
Mama Ana.
Yes.
Hapa.
Okay, unamjua Ana? Unamjua Ana? Unaishi wapi?
Gongo la Mboto.
Gongo la Mboto.
Ndio.
Nimeona watu wanaongea. Nimeona mtu anaitwa Mama Ana wanakuongea. Ulikuwa unauza nini?
Dagaa Bukoba.
Dagaa.
Ndio.
Nimeona Mama Ana anaenda gengeni, anasema hata biashara yake imemshinda. Hata biashara ameacha. Uli stop.
Ndio baba. Ndio.
Now, anasema tena wao wanasema si mume wake aliyatafuta. Mume wake aliyatafuta. Mume wako alikuwa kama ni engineer. Ni engineer.
Ndio baba.
Ni engineer.
Ndio. Ndio.
Alipokuwa anafanya kazi, kuna mtu alikufa.
Ndio baba.
Walipofanya upelelezi wakasema ni mume wako anahusika.
Ndio baba.
Lakini siku hiyo hata mume wako wala hatakuwepo.
Ndio baba.
Alikuwa amelala nyumbani. Can I prophesy?
Prophesy, you son of Major.
Prophesy, Apostle.
If I be a son of Major One, if I be a son of Major One, if I be a son of Major One, of whom I know I am, can I prophesy?
Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Prophesy.
Son of Major One.
That day, mume wako alikuwa amelala nyumbani, ilikuwa weekend.
Ndio baba.
Wakaja polisi, wakamchukua.
Ndio. Ndio.
Upelelezi ukaanza, akakaa ndani, mlijua anatoka.
Ndio.
Mpaka leo.
Ndio baba.
Do something, Apostle.
Now, bora ingekuwa hivyo. Haya, kuna ndugu upande wao.
Ndio.
Sasa hivi wanavyoongea, siwezi kuongea hata mbele ya watu. Geoffrey nani?
Godfrey.
I don't know Geoffrey Godfrey nani? Wewe unaitwa nani?
Naitwa Irene Godfrey.
Go deep, Apostle.
Mwambie mwenzako Now, tukate kiu.
Oh yes.
Leta maji yake, leta maji yake. Mume wake anatoka jela kwa jina la Yesu.
Oh yes.
Leta maji yake. Naomba kikombe, vile vikombe vyetu. Imagine nakuwekea maji. Mpe anywe mwenyewe, usimnyweshe. Now, anapokunywa maji, I prophesy.
Yes.
Ile kiu ya muda mrefu alionayo. Ile ahadi aliyosubiri muda mrefu. Ile ahadi aliyosubiri muda mrefu. Habari njema aliyosubiri muda mrefu. This year that money will come out. In the mighty name of Jesus. Sio kwa utukufu wangu, sio kwa utukufu wa hili kanisa, kwa utukufu wa jina la Yesu. May God do it. May God do it. Kwa namna yote ile, kwa uwezo wa Mungu ule ule ambao hajawahi kushindwa siku zote, kwa namna anayejua Mungu. May it happen. In the name of Jesus. I bring back your husband. Cut. Now, Mithali 25 na mstari wa 25. Mithali 25 mstari wa 25. Sikiza maneno hayo. Hey, tusome wote. 1 2 3. Habari njema inafananishwa na nini? Maji ya baridi kwa mtu mwenye kiu.
So tunaposema kiu, people they don't understand. Nimejaribu kukupa tafsiri ya kiu ni kupokea hela. Tafsiri ya kiu ni kupokea uzima na uponyaji. Tafsiri ya kiu namba 3 ni kupokea habari njema. Simple like that. So wale wote wanasubiri habari njema, Biblia inasema mna kiu. Na mtu mwenye kiu dawa yake ni maji. Inua maji yako juu somebody. Sema Baba, katika jina la Yesu. Chukua maji, chukua maji, chukua maji. Sema huu ni uhai wangu. Sema tena, huu ni uhai wangu. Lakini hii ni pesa yangu. Huu ni uponyaji wangu. Now, keti. Nataka kila mtu apewe glass. Tunaenda kwenye vitendo. Weka maji kwenye kikombe. Nusu. No, weka kama robo. Maana tutatumia maji yote mpaka yaishe. Haya maji sio kwenda nayo nyumbani. Haya maji ni ya kwako, maji ya kupeleka nyumbani ni Jumamosi. Weka kama nusu au robo. Especially kuna watu wana machupa makubwa, watu wabishi. Masharti ya kinabii lazima maji uyanywe yote. Yakibaki umebakiza matatizo. Ndio maana niliwaambia msije na machupa makubwa. Ubishi tu. Ukiona umebakiza maji umebakiza problems. Kiu ni ishara ya uhitaji. Sasa unabakizaje kiu? Wangapi tayari na maji? Weka chupa yako chini, funga vizuri. Naona wengine yatamwagika. Unawekaje bila kufunga? Funga chupa, weka chini, alafu inua hiyo glass. Oh my God, wait, kuna wengine bado. Now ni muda wa miracles. Kuna watu wengine hapa hapa. Kuna wengine mkiwa hapa hapa.
Oh yes.
Mithali 25 25 itatimia. Inahusu nini? Biblia inasema kama mtu aliyo na kiu ndivyo habari njema kutoka wapi? So nikikwambia kata kiu, kuna wakati tutakata kiu kwa habari njema. Kuna wengine hapa hapa, kuna wengine mkiwa mnatoka, kuna wengine jioni, kuna wengine kesho yake. Good news, habari uliyosubiri muda mrefu hii hapa. Utashangaa wale watu waliokukimbia muda mrefu wanavyokutafuta. Wote tayari? Inua juu. Wale walioko nje wamepewa. Sio mkawasahau, kuna wahudumu wako pale nje, nafikiri ni tribe of Asher. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa sababu ya rehema na fadhili zako ambazo zinatulinda kila leo. Na kama sio ulinzi wako, watu hawa walioketi wasingekuwa kanisani. Kuna watu wanapitia maisha ya shida na uhitaji mpaka wengine wametamani kwenda kuiba, wengine wametamani kwenda kujiuza, kufanya ufuska na ukahaba, wengine wametamani kutumia dawa za kienyeji, lakini mbaya zaidi wengine wametamani kujiua. Baba, katika jina la Yesu, kiu ya kwanza ambayo nataka uikate ndani ya maisha yao ni kiu ya ile haja walioisubiri muda mrefu. Tumeona katika unabii umefunua mama ambaye amesubiri muda mrefu mume wake aachiwe. Sasa unaenda mwaka mume wake hajaachiwa. Ni kiu gani aliyonayo? Baba, kila kiu ya hitaji, zaidi uhitaji wa kiuchumi, uhitaji wa amani, aina yoyote ya mahitaji aliyosubiri muda mrefu. Mwingine amesubiri kazi muda mrefu, mwingine promotion muda mrefu, mwingine amesubiri ndoa muda mrefu. Baba, katika jina la Yesu, this is my prayer. This is my prayer. I pray in the mighty name of Jesus, and I make a decree that from now henceforth they will receive good news in the name of Jesus. The Bible even says they will receive good news from far country, any far nation, that God has allocated your power and your manna. May it come to you. May you receive power. May you receive favor. May you receive grace. May it come in a manner way. In the name of Jesus. Just like the Israelites in the wilderness, may you receive manna in the name of Jesus. Baba wa mbinguni akuletee chakula kama mana ya jangwani, ambaye hawakujua inatoka wapi, mpaka wakasema kwa lugha ya Kiebrania, mana maana yake what is this? Mungu akuletee muujiza mpaka useme what is this? Mungu akuletee muujiza mpaka useme what is this? In the name of Jesus Christ. In the name of Jesus. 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 Namuita Mungu wa Major One katika ibada ya Jumapili ya leo. Waumini wanaosubiri muda mrefu, uponyaji kwa muda mrefu. Waumini wanaosubiri kwa muda mrefu, promotion kwa muda mrefu. Waumini wanaosubiri kwa muda mrefu, baraka kwa muda mrefu. Waumini wanaosubiri muda mrefu, promotion.
Na ushindi, ushindi wa kesi. Father, I pray, kata kiu yao, kata kiu yao, kata kiu yao, kata kiu yao, kata kiu yao. Umefananisha kiu na uhitaji wa pesa. Baba, tena umesema njoo mnunue bila fedha. Miujiza itakuja bila kuinunua. Miujiza itakuja bila kuigharimikia. Kazi bila kuiomba, baraka bila kuiomba. Miujiza itakuja, watu watawafadhili kwa jina la Yesu Kristo. Watu watawafadhili kwa jina la Yesu. Watu watawafadhili kwa jina la Yesu. Watu watawafadhili kwa jina la Yesu. Kiu yao ikatwe, kiu yao ikatwe, kiu yao ikatwe, kiu yao ikatwe, kiu yao ikatwe. Kunywa maji, kunywa yote ulio kwenye glasi. Wow, Baba, hiyo ni ishara ya kukata kiu. Yes. Yes. Kiu ya mafanikio, kiu ya kujenga nyumba, kiu ya kibiashara, kiu yako ya kufika mbali, kiu ya kwenda nje ya nchi, kiu ya kuinuliwa viwango vya juu, ikatwe kwa jina la Yesu. Ikiwa Mungu alipoona kuna utupu katika dunia na Roho Mtakatifu akakaa juu ya maji, I declare, hayo maji yametubuliwa na Roho na Bwana amekaa juu yake. Nami natamka na ikawe nuru kwako, natamka na ikawe ndoa kwako, natamka na ukawe uponyaji kwako, natamka na ikawe baraka.
I receive. I receive.
In the name of Jesus.
I receive. I receive.
Weka maji mengine. Wale wao walio kuna chupa kubwa, share na jirani ili yaishe. Na hiyo ni ishara umeshare baraka zako kwa jirani. Lakini kama una upendo, share naye. Haina haja ya kuwa mnyimivu. Sasa hii ni special kwa ajili ya uponyaji. Haya. Utaenda nyumbani leo unapumua uponyaji. Mungu ameniambia katika ibada ya leo, kuna wanawake fibroids zitatoka. Oh my God, hawanisikia. Kuna wanawake yale mauvimbe ya kika yale yatatoka. Kuna wanawake hamuoni siku zenu muda mrefu, utaziona baada ya kunywa maji. Maana maji ni uzima. Maji yana uzima ndani. Maji yana uponyaji. Maji yanaondoa mauti. Palipo maji pana uzima, pana uhai, hakuna mauti. Palipo maji pana uzima, hakuna magonjwa. Na decree uponyaji. I speak healing. In that water I speak healing. I speak healing in the name of Jesus. Under the anointing of our Father Major One. Stand in his shoes. I stand today. I decree your water is full of healing. It's a healing water. It's a fountain of healing. It's a fountain of healing. Receive healing wherever you are in the mighty name of Jesus. Healing of your bones, healing of your blood, healing of your skin, healing everywhere, from the crown of your head to the toes of your feet.
I receive. I receive. I receive. I receive. Yes. Oh, yes.
I speak healing in the name of Jesus.
I receive.
I speak healing in the name of Jesus. I speak life. Natamka uzima. Natamka uzima tangu utoso wa kichwa mpaka uwayo wa miguu, mifupa yako, damu, nyama. Natamka uponyaji. Maji hayo ukianywa, kiu ya muda mrefu ya kupona hizo rashes, kiu ya muda mrefu ya kupona huo uvimbe, kiu ya muda mrefu ya kupona hayo macho, kiu ya muda mrefu ya kupona hayo masikio, kiu ya muda mrefu ya kupona hilo tumbo, kiu ya muda mrefu ya kupona hivyo vidonda vya tumbo, kiu ya muda mrefu ya kupata amani ndani ya moyo. Baba akupe amani, hayo magonjwa yasikutese tena. Kiu ya muda mrefu ya kuondoa muwasho wa mwili wako, kiu ya muda mrefu ya kuondoa uvimbe wa miguu yako, kiu ya muda mrefu ya kupona hiyo HIV. Mungu ameniahidi Jumapili miujiza itakuwa kila everywhere. I believe, I have a strong faith. Somebody is being healed of HIV in the name of Jesus. Be in the spirit, be in the spirit. I'm praying for you. Be in the spirit, I'm praying for you. I speak healing. I speak healing. I speak healing. Healing in the name of Jesus. Viungo vyako vya ndani, bandama, figo, kongosho, mapafu, maini, mekubri idija ala. I breathe life. I breathe life. In the name of Jesus. I breathe life in the name of Jesus. Viungo vyako vya nje Mikono yako, macho yako, masikio yako, kichwa chako, miguu yako, wengine meno yanauma, wengine kucha. In the name of Jesus, I speak instant healing, instant miracles, instant healing, instant healing. Miujiza ya hapo kwa hapo. Miujiza ya hapo kwa hapo. Kuna watu watatapika. Kuna watu watatapika. Huyo pepo atakaa. Vyakula ulivyolishwa. Wengine, kuna mtu anafunuliwa ulikula msibani. Tangu ulipoenda kula msibani, tumbo lako haliko sawa. Kuna kitu kilifanyika. Kuna mtu ulikula nyumba fulani, hauko sawa mpaka leo. In the name of Jesus, I speak life. Kunywa maji, mambo yanatokea. Now, now, now. Yes. Majini yanaondoka. Pepo anaondoka. Make sure huyo mtu anywe maji. Make sure anywe maji. Make sure. Make sure anywe maji. Make sure anywe maji. Huyo mtu make sure anywe maji. Kuna kitu kinatoka. Weka glass chini, kama tumbo lako. Kila mtu ukiwa umekaa, kama tumbo. Kuna vitu vinatoka. Kuna magonjwa yanatoka. Kuna magonjwa yanakuachia. Kuna magonjwa yanakuachia. Kansa inaachia. Kansa inaachia. Yes, uvimbe. Toka, toka, toka. Kuna watu wengi. Kuna watu wengi uvimbe unatoka. Yeyuka. We pepo uliyekaa kwenye kizazi, kizazi kinafunguka. Kizazi kinafunguka. Huwezi kupata watoto kwa sababu kuna jini limekaa. The name of Jesus. The name of Jesus. Kama tumbo. Makabahatus paradia shovo. Simama hapo hapo. Weka maji tena. I saw a dream kwenye sehemu hii. There is a demon. Na mpaka itoke. Kunywa maji, you see. Nenda upande ule. Gusa eneo. Yes. Hili pepo nililoliona hapa. Now, achia kizazi. Achia kizazi. Achia kizazi. Na kuamuru, sina muda na wewe. Achia kizazi. In the name of Jesus. Go out. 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 Out. Go out. Out. Go out. Go out. Go out. Na kila uchafu uliowekwa hapo utoke. Go out. Out. Go out. Jesus name. Baba, maji yaliyoingia afresh vitu nje. Afresh vitu nje. Kwa jina la Yesu. Biblia inasema nyote mlio na kiu njooni mnywe maji na uzima utatiririka ndani mwenu. Palipo na uzima hakuna magonjwa. Palipo na uzima hakuna mauti. Sasa naamuru hapa kanisani, kila roho ya mauti inayokutafuta ikuachie kwa jina Yesu.
Yes.
Ikuachie kwa jina Yesu. Ikuachie kwa jina Yesu. Ikuachie kwa jina Yesu. Ikuachie in the name of Jesus. Weka maji mengine. Kama umemaliza, kuna jirani yako ana chupa kubwa, akupatie. Mlete huyo mtu. Mlete na huyo aliyekuwa ana manifest hapo. Bring her here. Mlete na yule pale. Wape maji mengine, washikilie. Father, I pray. Weka maji, weka maji, weka maji, weka maji. Jirani yako ana chupa kubwa, akusaidie. Weka maji. Naomba maji, naomba maji, naomba maji. Leo ninatumia tu maji. Wewe nyamaza, kimya. Hakuna aliyekuuliza. Kimya. Watu ongea na mapepo hapa sasa. I pray in Jesus name. Mpe. Inatosha. Go and never come again. Chukua maji, nyanyua juu. Let me pray for that water. Father, I pray for this water. Weka tumboni. Weka mikono tumboni. Haya, kunywa. Kunywa yote. Make sure unakunywa yote. Make sure unakunywa yote. Yes, now come out. Mshikilie vizuri. Come out. Come out. Toka ndani yake. Toka. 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 Huyu kuna naona mganga akitamka jina lake somewhere. In the name, nuru itoke kwa huo uganga na itoe vitu vya kiganga virudi vilivyotoka. Come out! Out!
Out.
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 Utafresh chooni kila kitu kilicho ndani ya tumbo lako. Na maji uliokunywa na uponyaji. Usishangae ukaenda kufresh vitu chooni. Unavyoitikia. Usishangae ukitoa vitu mdomoni mwako. You will vomit out every poisonous substance in the name of Jesus. Nyanyua glasi yako juu. Kwa jina la Yesu Kristo.
Baba, watu hawa wana kiu ya hela. You don't hear me. Watu hawa wana kiu ya pesa. Watu hawa wana kiu ya pesa. Na anza kuomba, mwambie Mungu na mahitaji fulani. Ombea mahitaji, ombea mahitaji, ombea mahitaji.
Yaombe mahitaji yako, ombea mahitaji, yataje. Yes. Masapretele baadele baranoshko preentele vigaba. Jipatele baadoli baadush.
Ombea mahitaji, ombea mahitaji.
Yaombe hayo mahitaji, yaombe, yaombe, yaombe.
Taja.
Kila hitaji ulilonalo litaje.
Taji la kiuchumi, taji la kiuchumi.
Hitaji la kiuchumi litaje. Karabashata paya baadeba. Perabala nosko preentele blaande kiviida. Usikae kimya, usikae kimya. Kuna kitu Mungu anafanya. Taja hilo hitaji, litaje. Ulioyaandika ambao hujaandika, yataja hayo mahitaji right now. Right now, mention it in the name of Jesus. Masuke pekela maadili gaba. Mizopele ina manushko preida. Raba sove etele kibra ida liga. Japala kaya baada. Mezope edi kaliba anta. Libra zuve ele baliga supre inda liga. Jakabaha shove eiga. Mishapalika zuvi ikadiga baada. Jabarano shape eka. Ikapalakia baada. Zibo shapredika pa. Kino supre entele viina libada. Shelina kusa kina maali kadea. Sharanizo pe etelikia. Mesopre inda ligabaya. Sharaba kaya baata. Kido velebe likaduva ikadiga baata. Krones kede me inda libada. Mishote likaduva inakia. Raba shupretelika. Pelizope idalima. Milanusha vleni amanda. Krobe kimo sivi ina.
In Jesus name.
Meshaba adaba. Amen.
Now, wakati mnaendelea kuombea miujiza ya hela, nimekuja kwenye sick people section. Nimekuja kwenye section ya wagonjwa. You see, huyu mwanamke sorry, ana ujauzito. Nikisoma hapa kwenye ripoti ya madaktari wanasema ana mtoto mkubwa. Na ni muda gani mtoto sasa hivi?
Miezi 9. Miezi 9.
Miezi 9. What do you mean by forced labor?
Maana yake ni kwamba anapata contraction ambayo bado ile sio ile real labor.
Anajisikia kujifungua wakati bado, lakini anasema miezi 9 hawajatimia kamili.
Yaani anapata ile contraction ya ndani ambayo inakuwa kiuhalisia sio ile ya kawaida, inakuwa ni uterus ina contract,
Ambaye akijifungua sasa hivi kuna shida, si ndio?
inakuwa na complication.
Father, I pray.
Oh yes.
I command this complication to go out. Na mtoto wako utamzaa kimuujiza. In Jesus name. Watu wa Mungu waseme amen. Endelea kuombea mahitaji yako. Endelea kuombea mahitaji yako. Father, nina restore kumbukumbu za kijana huyu. Rejea in Jesus name. Father, I pray kwa hii shida ya stroke, mguse in the name of Jesus, I speak healing. Tatizo la kichwa muda mrefu, simama. Niangalie. Simama tena. You demon, out! Out! Be restored in Jesus name. Kila mtu anyanyue maji yake sasa. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Kiu niliyo nayo ya mafanikio, ya promotion, ya kazi, na inywa katika maji haya. Na inywa katika maji haya. Isaya 55 inasema, yeye asiye na pesa ni sawa sawa na mtu mwenye kiu. Na maandiko yanasema aje kwangu anywe, atanunua bila fedha. Baba, ninaamini kuna miujiza nitaipata ambaye ilingana na kipato changu. Lazima andiko hili litimie katika jina la Yesu. Kunywa maji, I speak money, money everywhere, contracts, projects, money, properties, properties. You are drinking your money, you are drinking your properties. Do you believe? Do you believe? Healing everywhere in Jesus name. Piga kelele amen.
Amen.